Hakuna mtu ambaye anashikiwaga fimbo kumpenda mtu. Eti na mimi nimepata la kusema baada ya kumsikia jana Chibu akiongea. Dunia ina mambo. Nakumbuka moja ya interviews ambazo Diamond Platnumz ameshawahi kuzifanya, ile ya Block 89 pale Wasafi, ilikuwa ni kiboko. Kwani moja ya kauli ambayo Diamond Platnumz alizungumza siku hiyo ni kwamba akiona mwanamke miayusho anamchapa matukio, anatembea mwenyewe, yani hakuna time ya kupoteza, no time to waste. Jamani, dunia ina mambo. Sasa ikiwa bado story ya kuhusu yeye kutengana na mzazi mwenzake TANASHA Donna bado ipo midomoni mwa watu, jana alipokuwa akikabidhiwa rasmi ubalozi wake na moja kati ya kampuni ambayo anafanya nayo kazi, wambea walikosa habari, kwani pale hakukuwa na habari, kwa sababu habari ilikuwa ni moja, ni juu ya kukabidhiwa yeye ubalozi. So far wenyewe walihisi kwamba pengine angezungumzia pia swala la kutengana yeye pamoja na TANASHA Donna, lakini ikawa pate, yani wakakosa habari. I say, dunia ina mambo. Aliulizwa maswali mengi sana na waandishi wa habari. Sasa moja kati ya kauli yake ambayo ilinotiwa pale jana, Diamond Platnumz alizungumza kwa kusema kwamba hakuna mtu ambaye yeye binafsi amewahi kumshikia fimbo ampende. So ni mtu tu yule binafsi na mapenzi yake anampenda, alafu inakuwa yente. So Diamond Platnumz akasema kwamba hakuna mtu ambaye nimewahi kumshikia fimbo anipende. So watu wakachukua ile kauli wakainoti na sakata ambalo linaendelea kati yake pamoja na TANASHA Donna, wakahisi kwamba pengine amemzungumzia TANASHA. So lina ukweli kiasi gani kwamba ile ilikuwa ni dongo kwa TANASHA Donna? Ehe, dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Push la kutosha kutoka kwa Frank Nozo ambaye anapatikana pale Sinza Makaburini, karibu kabisa na Fast Food. So unaweza kufika pale kwa ajili ya kujipatia gauni lolote lile kwa bei ya shilingi 25,000, saa kwa bei ya shilingi 25,000, viatu kwa bei ya shilingi 35,000, lakini pia mikoba mizuri kabisa kwa bei ya shilingi 40,000. Mbali na hiyo, David Sportswear unaweza kuwacheki pia kupitia Instagram yao kwa raba kali kabisa @DavidSportswear, then utakuwa umetisha sana. Behind the MIC Mr. Storyteller, naitwa Rama. Enjoy.